Amen.
Amen. Amen. Greet somebody next to you.
Salimie mtu aliye kando yako,
Welcome them to the service.
wakaribishe kwenye ibada.
Amen. Amen. We remain standing for the word.
Tubakie tukiwa tumesimama kwa neno.
I would like us to read from Exodus.
Ningependa tusome kutoka kitabu cha Kutoka,
Exodus chapter 25,
kitabu cha Kutoka 25
from verse 1 to 9.
mstari wa kwanza mpaka 9.
Exodus 25.
Kutoka mlango wa 25
Let us read from verse 1 to 9.
tukasome mstari wa kwanza mpaka 9.
Amen. I kindly request the interpreter to read it.
Nikamuuliza mtafsiri wangu akaweze kusoma, nami nitasoma. Kitabu cha Kutoka mlango wa 25 1 hadi 9 katika lugha ya Kiswahili yasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba na watwalia sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi za samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuko cha kifuani. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano, sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo nitakavyofanya.
Amen. Thank you.
Amen.
Let us pray.
Wacha tukaweze kuomba.
Heavenly Father, we thank you for the word this morning.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo.
We pray that, Lord, you may speak to us.
Naomba ya kwamba Bwana utaweza kunena nasi.
I pray that the Holy Spirit will use me to speak.
Ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu akanitumie kunena,
And Holy Spirit, you will help those who are listening to understand and to embrace the message.
na Roho Mtakatifu atawasaidia wasikilizaji kuweza kufahamu na kuweza kukumbatia ujumbe huu.
In Jesus' name we prayed.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina.
You can take your seats.
Naweza mkapata kuketi.
Amen.
Amina.
Today I want to talk about giving.
Asubuhi ya leo ninaweza kunataka kuongea kuhusu kutoa.
It is not the most comfortable topic,
Si jambo ambao watu wengi wanahisi likiwa jambo zuri la kuongelewa,
but it's a topic that I love so much.
lakini ni kichwa ambacho ninapenda sana.
I was taught when I was growing up.
Nilifundishwa nilipokuwa ninakuwa.
I gave my life to Jesus when I was in high school.
Nilipeana maisha yangu kwa Yesu nilipokuwa katika shule ya upili.
And even then, I was taught about tithing
Na hata hivyo nilifundisha kuhusu kutoa fungu la 10 na pia kutoa.
and giving. And I used to give my tithe from my pocket money.
Niliweza kutoa fungu langu la 10 kutoka kwa zile hela za matumizi shuleni.
I did not look at it like I'm losing some loaves of bread
Si kuweza kuangalia ni kana kwamba napoteza vipande fulani vya mkate
or some mandazis.
ama mandazi.
In fact, in our canteen, what they used to sell mostly was mandazis.
Katika kile kibanda cha kuuza vyakula kule shuleni walikuwa wanauza sana sana mandazi.
At that time, one mandazi was 1 bob.
Na wakati huo andazi moja ilikuwa ni shilingi 1.
And maybe my pocket money is 50 bob.
Na labda pesa yangu ya matumizi ilikuwa ni shilingi 50.
So how much is the tithe if we are looking at it at 10%?
Kwa hivyo utaangalia fungu la 10 katika asilimia 10 ni ngapi?
That is 5 bob, eh?
Ni shilingi 5.
So those are 5 mandazis.
Kwa hayo ni mandazi 5.
And sometimes you'd be so broke you cannot even afford one mandazi.
Na wakati mwingine ulikuwa hauna hela, hungeweza kumudu kupata ile andazi moja.
So giving out 5 shillings,
Kwa hivyo kutoa shilingi 5
it took some understanding.
Ilinigharimu ufahamu fulani.
Somebody else would think there's no need to do that.
Mtu mwingine angefikiria ya kwamba siko timamu, lakini hakuna haja ya kutenda hilo.
But I thank God because I was taught.
Lakini namshukuru Mungu maana nilielimishwa.
And because I was taught,
Na kwa sababu nilielimishwa,
I understood the importance of tithing,
niliweza kufahamu umuhimu wa kutoa fungu la 10,
and I made it a practice.
na nikafanya jambo la kulifanya muda baada ya muda.
So today I'm not here to talk about tithing,
Kwa hivyo siku ya leo siko hapa kuongea kuhusu kutoa fungu la 10,
though it is part of our giving.
lakini iko miongoni mwa ile kutoa kwetu.
I want to talk about giving in general.
Nataka kuongea kutoa katika hali ya ujumla.
Whether you are giving it as a tithe,
Ikiwa unatoa kama fungu la 10, ikiwa unatoa kama sadaka,
whether it is an offering, whether it is alms to the needy,
ikiwa unatoa kama ile matoleo kwa walio wasio navyo,
if you're giving it to the building project in church,
ikiwa unatoa kwa ajili ya ujenzi, ya mradi wa ujenzi kanisani,
if you're giving it to mission work,
ikiwa unatoa kwa ajili ya kazi ya umishonari,
whatever it is that you're giving to,
chochote ambacho kinafanya wewe utoe,
but you're giving it because of the work of God.
lakini ili mradi unatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
You're not giving it because you're giving to a friend who might give you back.
Hautoi kana kwamba unamtolea rafiki ambaye mwishowe pia atakurudishia.
You're giving in obedience to the word of God that says you should give.
Unatoa kutokana na utiifu wa neno la Mungu ambalo linasema ya kwamba unafaa kutoa.
So that is what I want to teach today.
Kwa hivyo hiyo ndio nataka kufundisha siku ya leo.
The purpose is not to brainwash you,
Kusudi si ya kwamba nikaweze kuwaongoza katika njia zisizofaa,
but it is to inform you of what the word of God says.
lakini ni kuwajulisheni kuhusu vile neno la Mungu linavyosema,
So that we can walk in total obedience to the word of God.
ili tukatembee katika kumtii Mungu kwa ukamilifu.
People have opinions regarding giving.
Watu wana mawaidha tofauti kuhusu kutoa.
They are entitled to their opinions.
Kila mtu anadhania kwamba mawaidha yake yako sawa.
They are free to have their opinions.
Wana uhuru wa kutoa maoni.
But we as children of God,
Lakini sisi kama wana wa Mungu, kama waumini,
as believers, we go by what the word of God says.
tunaenda kulingana jinsi neno la Mungu linasema.
Your opinion does not matter much.
Maoni yako haina maana sana.
What matters is what the word of God says.
Kilicho na maana sana ama cha msingi ni jinsi neno la Mungu linavyosema.
Because the word of God is our authority.
Kwa sababu neno la Mungu ndiyo inatupa amri.
So that said,
Hiyo ikiwa imesemwa,
I want to say that first,
nataka niseme mwanzo,
giving is voluntary.
kutoa ni jambo ambalo unajishurutisha mwenyewe, haushurutishwi na mtu.
Giving, the word of God says giving is voluntary.
Kutoa ni wewe mwenyewe unaamua kutoa.
You should not be forced to give.
Haufai kushurutishwa kutoa.
Nobody should force you.
Hakuna ambaye anafaa kukulazimisha.
And you should not give because you felt that you were being forced to give.
Na hufai kutoa kana kwamba ulilazimishwa ili ya kwamba uweze kutoa.
And then after you have given, you feel so annoyed.
Na baada ya kutoa unahisi umekasirika.
And you feel very bitter towards the person who made you give.
Unahisi uchungu sana kwa yule mtu aliyekufanya wewe utoe.
It is voluntary.
Ni jambo la kutoa kwa hiari.
One time I saw something somebody had posted on Facebook.
Siku moja niliona mtu akiwa ametuma kitu katika Facebook.
And this person was very bitter towards a certain preacher.
Na mtu huyu alikuwa na machungu kuhusu mchungaji fulani.
And said that this preacher caused them to be poor.
Akasema ya kwamba mchungaji huyu aliwasababisha wao kuwa maskini.
That this person gave because they were told by this preacher, and they gave until now they are poor.
Alisema ya kwamba walitoa maana waliambiwa na mchungaji huyo, walitoa mpaka wakakuwa maskini.
And now this person was blaming this preacher for her financial status.
Na sasa huyu mtu alikuwa anamlaumu mchungaji huyu kwa sababu ya ile hali yake mbovu ya kifedha.
And I said this person did not understand that giving is voluntary.
Na nikasema ya kwamba mtu huyu hakuelewa ya kwamba kutoa ni kwa hiari.
And that's the problem of when you're not aware of what the Word of God says.
Na hiyo ndiyo shida ikiwa ufahamu jinsi neno la Mungu linavyosema.
So I want us to look at some scriptures
Nataka tuangalie maandiko fulani
that support what I am saying.
ambayo yanashikamana na yale mambo ambayo ninasema.
In Exodus 25, where we have just read,
Katika Kutoka 25 mahali ambapo tumesoma awali,
we'll read verse 1 and 2 and then verse 8.
tutasoma mstari wa kwanza na wa pili, kisha tutaruka na kusoma mstari wa 8.
It says, the Lord said to Moses, tell the Israelites to bring me an offering. You are to receive the offering for me from everyone whose heart prompts them to give. Then have them make a sanctuary for me, and I will dwell among them.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu.
Verse 8.
Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
So the Lord was saying, I want an offering from the people.
Mungu alikuwa anasema nataka sadaka kutoka kwa watu,
And this offering is to make me a sanctuary.
na hii sadaka ni ya kunitengenezea mahali pa kukaa.
And what we have read before, we have seen exactly the things that God was asking for.
Na vile tumesoma hapo mahali, tumeona vile ambavyo Mungu, vitu ambavyo Mungu alihitaji.
If it was today, maybe the specifications would have been mabati, blocks, cement, wood, etc.
Ingekuwa ni siku za sasa, mambo halisia ingekuwa labda ni mabati, simiti, mbao na vitu vingine kadhalika.
So God gives a breakdown of the things that he wants the people to bring
Mungu anasema vitu ambavyo anataka watu wakaweze kutoa
so that they can make a dwelling for God.
ili wakatengeneze mahali pa Mungu kwa kukaa.
But he says you are to receive the offering for me from everyone whose heart prompts them to give.
Anasema ya kwamba mtapokea sadaka kwa ajili yangu kwa yule mtu ambaye moyo wake utapenda kutoa.
So it is not everybody.
Si kila mtu,
It is the ones who are willing.
ni wale ambao wako na utayari wa kutoa.
So Moses was told, don't go force people.
Musa aliambiwa usiwalazimishe watu,
Let those who are willing give.
wale walio na hiari ya kutoa wakaweze kutoa.
And why would God want us to give when he has everything? He says silver and gold is mine. Eh? So why does he need us to give anyway?
Kwa nini Mungu anataka tutoe na ana kila kitu? Maana anasema fedha na dhahabu ni zangu. Kwa nini anataka tutoe?
He told Moses, you are going to make this sanctuary according to the picture that I showed you on the mountain.
Anawaambia Musa ya kwamba unaenda kunitengenezea hekalu hii kulingana na ile picha au mchoro nilikuonyesha kule kwenye mlima.
God was able to just bring that tent of meeting from heaven and just bring it to the earth.
Mungu aliweza kuleta ili Mungu ana uwezo wa kuleta pale mahali pake pa kukaa hekalu kutoka mbinguni akaishukisha hapa ulimwenguni.
Anaweza. But he chooses not to do such
Lakini akachagua asitende hilo
because he wants to partner with us.
kwa sababu anataka kuwa na ushirika na sisi.
He is our God.
Yeye ni Mungu wetu.
He is our Father.
Yeye ni baba yetu.
And we are supposed to have a relationship with him.
Na tunastahili kuwa na mahusiano yaliyo mazuri na yeye.
Part of having a relationship with God,
Kando ya kuwa na mahusiano na Mungu,
it is being able to partner with him in the things that he wants to do on earth.
ni kuwa na uwezo wa kushirikiana naye katika mambo anayotaka kutenda hapa duniani.
So God usually wants to work through us.
Kwa hivyo Mungu kila wakati anataka kutenda kazi kupitia kwetu.
He can work without us.
Anaweza tenda kazi pasipo sisi.
I've heard some preachers say that God cannot move in the earth because we are the hands of God, we are the legs of God. That's not true.
Nimewasikia wachungaji wengi wengine wakisema Mungu hawezi tembea duniani kwa sababu sisi ni mikono au miguu ya Mungu. Hiyo si sahihi.
So he cannot do anything if we don't cooperate.
Ati hawezi tenda chochote kama sisi hatutashirikiana na yeye.
That is not true.
Hiyo sio sahihi.
He's the same God who said he can raise up stones
Yeye ni Mungu.
as children for Abraham.
Yeye ni yule Mungu aliyesema anaweza kainua mawe kama watoto wa Abrahamu.
So in short, God is not desperate for our cooperation.
Kwa hivyo kwa ufupi, Mungu hatuhitaji sana ili akaweze kutenda kazi yake.
We cannot hold God hostage
Hatuwezi kumfanya Mungu mateka
and tell God it will not be done because we have refused.
na kumwambia Mungu ya kwamba haitatendeka kwa ajili sisi tumekataa.
So when God wants to involve us,
Kwa Kwa hivyo Mungu anapotaka kutushirikisha sisi,
He just wants to build a relationship with us.
anataka tu kujenga mahusiano na sisi.
He wants to teach us his nature
Anataka kutufundisha asilia yake
so that we can understand how God is.
ili tukaweze kuwa na ufahamu jinsi Mungu alivyo, kwa sababu Mungu ni mpeanaji.
Because God is a giver. God gave his son.
Mungu alitoa mwanawe,
He has given us everything.
ametupa kila kitu.
And he wants to teach us to be givers also.
Anataka kutufundisha tukawe watu wa kutoa,
Not to be just people who just receive.
tusiwe tu wale watu ambao wanapokea.
Because that is not being like God.
Kwa sababu hivyo si kuwa na ama kufanana na Mungu.
So when he relates with us,
Wakati anapokuwa na mahusiano na sisi,
he takes us through situations that help us learn.
anatupitishia katika hali ambazo zinatusaidia kujifundisha.
So he was teaching the Israelites to give.
Alikuwa anawafundisha wana wa Israeli kutoa.
And in Exodus 35,
Katika Kutoka 35,
Exodus 35, verse 4 to 5 and verse 21.
katika kitabu cha Kutoka 34,
5
35, mstari wa 4 mpaka 5,
and then 21.
alafu mstari wa 21.
It says, Moses said to the whole Israelite community, this is what the Lord has commanded. From what you have, take an offering for the Lord. Everyone who is willing to give, everyone who is willing is to bring to the Lord an offering of gold, silver, and bronze. And everyone who was willing and whose heart moved them came and brought an offering to the Lord for the work on the tent of meeting, for all its services, and for the sacred garments.
Kutoka 35, 4, 5 na 21 nasema, kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana, akasema, katoeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda alete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. 21 Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apende. Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutana na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu.
Amen. 2 Corinthians 9:7.
Amen. Wakorintho 8:9.
2 Corinthians
Wakorintho wa pili 8:9.
9:7.
Wakorintho wa pili 9:7. Kumradhi.
It says, each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver.
Wakorintho wa pili 9:7 inasema, kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yote atoayo kwa moyo wa ukunjufu.
So now in the New Testament, we can see the same is being encouraged,
Unaona pia hiyo inatiliwa mkazo katika huyo kitabu cha Wakorintho wa pili,
that you give what you have decided in your heart,
ya kwamba utoe kile ambacho umekusudia katika moyo wako
not reluctantly,
bila kulazimishwa,
not under compulsion,
bila kahuzuni,
for God loves a cheerful giver.
maana Mungu anampenda atoae kwa moyo mkunjufu.
You can only be a cheerful giver if you are giving willingly.
Unaweza kuwa tu mtu wa kutoa kwa furaha ikiwa unatoa kwa kupenda.
But if you are being forced, then you cannot be a cheerful giver.
Lakini ikiwa unatoa kwa kulazimisha, bali si wewe si mtoaji mwenye furaha.
So if later you start blaming preachers that they conned you into giving, then you only have yourself to blame.
Ikiwa baadaye utaanza kuwalaumu wachungaji ya kwamba walikulazimisha kutoa kwa furaha, wewe ndio wa kulaumiwa.
Now, what Paul was talking about in Corinthians was they were collecting food and anything that could help the Christians in Judea.
Kile ambacho Paulo alikuwa anaongea kuhusu katika Wakorintho ni kwa sababu walikuwa wanakusanya chakula na mambo vitu vingine ambavyo vingewasaidia wale Wakristo kule Yudea.
So Paul was collecting these things from all the churches that he was visiting.
Kwa hivyo Paulo alikuwa akikusanya vitu hivi vyote kutoka kwa yale makanisa ambayo alikuwa akitembelea.
In 1 Corinthians, Paul actually tells them, gather whatever you're going to give me every first day of the week when you meet, and everybody is to give according to their income.
Katika Wakorintho wa kwanza Paulo anawaambia wakusanye vyote ambao wanafaa kumpea juma la kwanza la mwezi, na kila mtu aweze kutoa kile ambacho angeweza.
You'll find that in 1 Corinthians 16.
Utapata hicho katika Wakorintho wa kwanza 16.
So he was saying, give according to your income.
Alikuwa anasema toa kulingana na mapato yako.
And then collect it, and then finally I will come and pick whatever you have collected.
Avikusanyeni pamoja na kisha mimi nitakuja na kuchukua vile vitu ambao mmeweza kusanya.
And Paul, as he writes to the Corinthians, he praises the Macedonians.
Na wakati Paulo anaandika waraka wake kwa Wakorintho anaweza kuwasifu wale wa Makedonia.
He says that the Macedonians insisted on being part and parcel of this giving.
Na anawasifu ya kwamba walikuwa washirika katika huu utoaji.
They insisted
Alitilia mkazo
because Paul and others had thought of exempting them because they were very poor.
wale watu wa Makedonia waliweza kutilia mkazo washirikishwe, maana Paulo alikuwa amewatenga wasitoe kwa sababu walikuwa ni watu maskini.
They were really poor.
Walikuwa maskini.
So everybody was being considerate and thinking they cannot manage.
Kila mmoja alikuwa akidhania ya kwamba wale hawataweza kutoa.
Their situation was such that they had lost property because of their Christianity.
Hali yao ilikuwa ya kwamba wamepoteza mali yao kwa ajili ya Ukristo.
Because of their belief in Christ, in those days, some people were having their property confiscated.
Kwa sababu ya imani yao katika Kristo, siku hizo wengi wao walikuwa wananyang'anywa mali yao.
So because of that,
Kwa ajili ya hiyo
they really were struggling.
walikuwa waking'ang'ana.
But Paul says that they insisted.
Lakini Paulo alisema ya kwamba walisisitiza washirikishwe.
They insisted on being part and parcel.
Walilazimisha au walisisitiza ya kwamba wakaweze kushirikishwa katika hiyo shughuli.
And Paul says that they have given out of their extreme poverty,
Na Paulo akasema ya kwamba wametoa zaidi ya umaskini wao,
beyond even what they could,
zaidi ya jinsi wangeweza, kwa sababu ya kupenda kwao.
because of their willingness. These are people who had understood the need for giving.
Hawa ni watu ambao waliweza kufahamu haja ya kutoa.
So we don't give because we are rich or poor.
Hatutoi kwa ajili sisi ni maskini au tajiri.
We give because we are willing.
Tunaweza kutoa kwa sababu tunapenda,
Because our hearts prompt us to give.
kwa sababu mioyo yetu inatusukuma kutoa.
Now, I want to also sound a warning
Ninataka kutoa tahadhari.
that much as giving is voluntary,
Kwa hata hivyo kama ile kutoa ni kwa hiari,
if you become this child of God who is never moved to give,
ukifanyika mwana wa Mungu ambaye kwa wakati wote hausukumi kutoa,
God is not happy.
Mungu hafurahi.
He starts realizing that there is something wrong with you.
Utaanza kugundua kwamba kuna kitu kiko makosa na wewe.
God realizes there's something wrong with you.
Mungu anaanza kugundua ya kwamba kuna kitu kiko naenda makosa na wewe.
You are not growing up right.
Haukui katika njia zinazofaa.
It's just like our children.
Ni kama watoto wetu.
We bring them up with some disciplines
Tunaweza kuwakuza na nidhamu fulani, na tunatumai ya kwamba wakaweza kujifundisha.
and we expect them to learn. And then you realize one just does their own thing.
Alafu unagundua wengine wanafanya tu mambo yao wenyewe.
Now, when people refuse to learn,
Wakati watu wanakataa kujifundisha,
a loving father is going to pick up a cane.
baba mwenye upendo atachukua fimbo
He will not just say, I don't care whether they learn or not.
na hatasema tu mimi sijali wasijifundishe au wajifundishe.
Sometimes he will push you to learn.
Wakati mwingine atakusukuma ili ukaweze kujifundisha.
So sometimes when we just don't care about God's work,
Wakati mwingine tunapokuwa hatujali kuhusu kazi ya Mungu,
we are those people who just don't care. People are giving, you don't care.
ni wale hatujali, watu wanatoa, wewe haujali.
You say, I'm supposed to give if I'm willing.
Unasema mimi nafaa kutoa ikiwa ninapenda,
But you are never willing.
na kila wakati wewe haupendi.
People give towards this, you are not willing.
Watu wanatoa kwa hili, wewe bado haujisikii haupendi.
Another project comes up, you are not willing.
Mradi mwingine unatokea, wewe haujihisi kutoa.
Your heart never prompts you to give.
Moyo wako kama haukusukumi kutoa.
Are you really in relationship with God?
Je, kweli uko katika mahusiano na Mungu?
If you're in relationship with God, your heart will prompt you to give.
Ikiwa hakika uko katika mahusiano na Mungu, moyo wako utakusukuma kutoa.
If the Holy Spirit lives in you, the Holy Spirit will prompt you to give.
Ikiwa hakika Roho Mtakatifu anakaa ndani mwako, yeye atakusukuma kutoa.
So we are going to see an example in Haggai of some people who are just not being moved to give.
Tunaenda kuona mfano katika kitabu cha Hagai ya watu ambao hawakuwa na hamu ya kutoa.
They were not being moved to give.
Hawakuwa na msukumo wa kutoa.
Now we know about the temple that Solomon built.
Tunajua kuhusu ile hekalu ambayo Suleimani alijenga.
Now when the Israelites sinned, God took them to exile,
Wakati Waisraeli walitenda dhambi, Mungu aliwapeleka utumwani
and the temple was destroyed.
na ile hekalu ikaweza kuharibiwa.
So now they have come back from exile.
Na sasa wametoka kule utumwani,
They have built the wall,
wamejenga ukuta,
but the temple has not yet been repaired.
lakini ile hekalu haijaweza kufanyiwa marekebisho.
And this is what the Lord says to Haggai, a prophet.
Na hivi ndivyo Mungu anamwambia Hagai ambaye ni nabii
In Haggai chapter 1, verse 2 to 9.
katika Hagai, kitabu cha Hagai
Chapter 1,
mlango wa kwanza
verse 2 to 9.
2 mpaka 9.
Haggai has only 2 chapters.
Hagai, kitabu cha Hagai kina vifungo viwili tu.
So chapter 1,
Mlango wa kwanza
from verse 2 to 9.
mstari wa 2 mpaka 9.
So let us see what the Lord was saying to these people.
Wacha tukatazame kile ambacho Bwana alikuwa ananena kwa watu hawa.
He says, this is what the Lord Almighty says. These people say, the time has not yet come to rebuild the Lord's house. Then the word of the Lord came through the prophet Haggai. Is it a time for you yourselves to be living in your paneled houses while this house remains a ruin? Now this is what the Lord Almighty says. Give careful thought to your ways. You have planted much, but harvested little. You eat, but never have enough. You drink, but never have your fill. You put on clothes, but are not warm. You earn wages only to put them in a purse with holes in it. This is what the Lord Almighty says. Give careful thought to your ways. Go up into the mountains and bring down timber and build my house, so that I may take pleasure in it and be honored, says the Lord. You expected much, but see, it turned out to be little. What you brought home, I blew away. Why? Declares the Lord Almighty. Because of my house, which remains a ruin, while each of you is busy with your own house.
Hagai 1:2 mpaka 9. Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati upasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamukujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni mlimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani mkavipeperusha. Na ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo nyinyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Amen. So these people were not being moved by the state of the house of God.
Watu hawa hawakuwa wanaguzwa na hali ambayo nyumba ya Mungu ilikuwa.
They made their own houses nice,
Walitengeneza nyumba zao zikapendeza,
but they ignored the house of God.
Walakini waliweza kutoshughulikia ile nyumba ya Mungu.
Okay, nobody had told them to give.
Hakuna mtu ambaye alikuwa amewaambia watoe.
But God expected them to just be moved to give.
Lakini Mungu alitarajia wakaweza kuhisi msukumo wa kutoa.
Don't be that person who just waits until there's an announcement that we are collecting an offering for this and that.
Usiwe ule mtu ambaye unangojea tu matangazo ya kwamba tunakusanya sadaka ya hii na ile.
You can be moved by a certain state that you see.
Unaweza songezwa na hali fulani ambayo wewe unaweza kuiona.
And you get moved to give.
Unapata ule msukumo wa kutoa.
So these people were just not moved.
Watu hawa hawakuwa na huo msukumo.
They didn't care.
Hawakujali.
And God was not happy.
Na Mungu hakufurahishwa na jambo hilo.
And for a long time they had been suffering and they didn't know why.
Na watu hawa kwa muda mrefu walikuwa wanateseka na hawakujua kwa nini.
They are just struggling.
Walikuwa waking'ang'ana.
They don't understand why.
Hawawezi kuweza kuwa na ufahamu kwa nini.
They didn't understand that God was just not pleased with them.
Hawakuweza kufahamu ya kwamba Mungu hakupendezwa nao.
Their thoughts could not tell them that something is not right.
Mawazo yao hayakuweza kuwaambia kwamba kuna kitu hakiko sahihi.
And so God decided to just send the prophet to just tell them outright.
Kwa hivyo Mungu akaamua kumtuma nabii aje kuambia wazi kwa wazi.
Told them you'll be putting money in pockets that have holes.
Kaambia mnaweka pesa katika mifuko iliyotoboka toboka.
And other things were just not going right.
Na mambo mengine pia hayakuwa yanaenda sawa.
Because they were just not moved.
Kwa sababu hawakuwa na huo msukumo.
I want to say that if you look at this church, it's beautiful, right?
Nataka kusema ukitazama kanisa hili lapendeza, sivyo?
These are people who are moved to make this house beautiful.
Hawa ni watu walipata msukumo wa kurembesha kanisa hili.
No announcement was made that come and give so that we can decorate our church.
Hakuna tangazo lilipeana ya kwamba njooni mtoe ili tukaweze kuirembesha kanisa.
And you like coming here because it looks good.
Na unapenda kuja hapa maana yapendeza.
Among other things, of course.
Kati ya mambo mengine mengine.
Now, you can see this front part.
Mnaweza mkatazama hapa mbele.
There's a time it was very nice and then it started, of course, wearing off.
Kuna wakati ilikuwa inapendeza kisha ikaanza kuharibika na kuzeeka.
And somebody in this church was moved.
Na kuna mtu alihisi msukumo hapa kanisani.
That person looked and saw this front part is not looking really good.
Kuna aliyetazama akaona hapa mbele hapakai vizuri.
And that person went to the pastor and said, to Pastor Kioko and said, I want to do something about how the front looks.
Akamwendea mchungaji Kioko akamwambia nataka nitende jambo kuhusu vile hapo mbele panakaa.
You like it?
Je, mnaipenda?
Somebody was moved to give.
Kuna mtu alikuwa na msukumo wa kutoa.
This is what God was saying in Haggai.
Hivi ndivyo Bwana alivyokuwa anasema katika kitabu cha Hagai.
He had not given a command yet.
Hakuwa ametoa amri bado.
He was waiting for them to be moved.
Alikuwa anawangojea wakapate ule msukumo,
That they can see a need and give towards that need.
ili ataona hitaji na akaweze kutoa kwa ajili ya hilo hitaji.
So he tried to prompt them through making them suffer in some ways. Maybe they could inquire of the Lord to find out what is going on.
Aliyewaacha wakateseke katika njia moja au nyingine ili wakaweze kuwa na maswali waweze kujua kwa nini wanateseka.
But he realized they were not getting it.
Lakini akagundua hawakuwa wanafahamu.
So he tells them what the problem is.
Akaweza kutuambia shida ni nini.
And if you read the whole of chapter 1 and 2, you will see that they were touched and they actually did what the Lord had asked.
Na ukisoma hicho kifungu cha mlango wa kwanza na wa pili utapata walipata mguso na kutenda jinsi Mungu alivyotaka watende.
They responded accordingly.
Waliweza kuitikia mwito ipasavyo.
So let us not be those who wait until something is not going right in your life and then you say, I want now to go with an offering to the pastor so that the pastor can pray for me.
Usikuwe miongoni wa wale wangojao mambo yaende mrama katika maisha yao, kisha uanze kuweka sadaka useme naenda nai sadaka kwa mchungaji akaweze kuniombea.
You've not been giving your tithe.
Haujakuwa ukitoa fungu lako, hautoi sadaka,
You don't give your offering. You don't give towards any project.
hautoi kwa ajili ya mradi wowote, haupei ni chochote.
You don't give anybody. Now your business is not going right.
Na sasa biashara yako haiendi sawa.
And then you say, now I'm taking an offering.
Nasema sasa mimi natoa sadaka, namwendea mchungaji
And I'm going to the pastor so that the pastor can pray for me.
ili mchungaji akaniombee.
It seems like there's a generational curse on my business.
Inaonekana ni kama kwamba kuna laana ya jamii katika biashara yako.
Or somebody has gone to the Wagangas and has bewitched my business.
Ama kuna mtu amewaendea wachawi na waganga na ameweza kuroga biashara yako.
Sometimes that may not be the case.
Wakati mwingine hiyo si sababu.
It may just be a result of your stinginess.
Inaweza kuwa inatokana tu na sababu ya wewe kuwa mgumu.
And most times that is the reason.
Na wakati mwingi hiyo ndio sababu.
Of course, there are times when people go through financial crisis, not because they are being punished, but just because it's an attack from the enemy.
Kuna wakati watu wanapitia hali ngumu za kifedha, si kwa sababu wanatiwa adhabu, lakini kwa sababu ni mapigo kutoka kwa adui.
It happened to Job.
Ilimfanyikia Ayubu.
Job, if you read the book of Job, Job was really generous.
Ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu alikuwa mtu mkarimu sana.
He gave offerings.
Aliweza kutoa sadaka nyingi.
He gave to the poor.
Alipeana kwa maskini.
He was known in that locality.
Alikuwa amejulikana katika maeneo yale.
If you read the book of Job, you find he says he was so influential, it's as if he was even the king of that place.
Ukisoma kitabu cha Ayubu utaona ya kwamba alikuwa amejulikana kana kwamba alikuwa ni mfalme wa mahali pale,
Because people depended on him.
kwa sababu watu walimtegemea.
Because they knew he's a provider.
Walijua ya kwamba yeye ni mtu ambaye anapeana.
And God indeed said he was blameless.
Na hakika Mungu akasema ni mtu asiyekuwa na mawaa.
But he was attacked by the enemy.
Lakini aliweza kushambuliwa na adui na akapoteza kila kitu.
And he lost everything. It has happened even to believers.
Imefanyika hata kwa waumini.
On Sunday, there was a lady who was giving us her testimony, a very moving testimony.
Siku ya Jumapili kuna dada alikuwa anatupea ushuhuda ambao unaguza sana.
You could see an attack of the enemy that made her lose everything.
Ungeweza kupata ile kushambuliwa kwa adui ambayo ilimfanya akapoteza kila kitu.
But God is a restorer.
Lakini Mungu ni Mungu anayerejesha.
And when you get attacked like that,
Wakati unapata mashambulizi kama haya, ni msimu,
it is a season, and God takes you out of the season,
na Mungu anakutoa katika majira yale.
and you come out of the season better.
Na unapotoka katika majira yale, unatoka ukiwa mtu uliye sawa.
Because God does not allow it for nothing.
Kwa sababu Mungu haiyaruhusu tu mambo haya kwa ubatili.
He knows why.
Anajua kwa nini.
So I'm talking to those who don't give.
Ninanena na wale ambao hawatoi,
Those who don't like giving.
wale ambao hawapendi kutoa.
When they hear giving being mentioned, they switch the channel.
Wakihisi kwamba mtu anaongea kuhusu kutoa, wanabadilisha mawazo.
Maybe some of you are wondering, now why did I come to church today?
Wengine wanaanza kushangaa, mbona nilikuja kanisani leo?
Now that is the sermon today. It's not encouraging.
Huo ni ujumbe wa leo, hakika haitii moyo sana.
So those people, just be warned that you could end up suffering
Watu hao uweze kutahadharisha kwamba unaweza kuteseka
because you have refused to be a true child of God who is moved to give.
kwa sababu umekataa kufanyika mwana halisi wa Mungu ambaye ana msukumo wa kutoa.
A true child of God will be moved to give.
Mwana wa kweli wa Mungu anaweza kusukumwa kutoa.
Now, I want to finish by talking about the blessings that come with giving.
Nataka nimalizie kwa kuongea kuhusu baraka ambazo zinatokana na kutoa.
2 Corinthians 9,
Wakorintho wa pili 9
6 and 8.
6 8.
I want to talk about some of the verses that we quote.
Nataka niongee kuhusu mistari fulani ambayo sisi tuna mazoea ya kukariri.
These are verses that we know.
Hii ni mistari ambayo tunafahamu.
2 Corinthians 9, verse 6 and 8.
Wakorintho wa pili 9 6 mpaka 8.
It says, we're going to skip verse 7 because we have already read it. It says, remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously. And God is able to bless you abundantly, so that in all things, at all times, having all that you need, you will abound in every good work.
Wakorintho wa 9 6, alafu tutaruka 7 tusome 8. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna ukarimu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
So the Lord is saying givers are blessed abundantly so that they can continue giving.
Mungu anasema ya kwamba watoaji wanabarikiwa kwa utele ili waweze kuendelea kutoa.
That is why Paul says, he quotes that Jesus said that it is more blessed to give than to receive.
Ndiposa Paulo anasema ya kwamba Yesu alisema ni baraka zaidi kutoa kuliko kupokea.
It is more blessed to give than to receive.
Ni jambo la baraka zaidi kutoa kuliko kupokea.
Because he says when you give, you're blessed more abundantly so that you can continue giving more.
Anasema ya kwamba ukitoa unabarikiwa kwa utele ili uweze kuendelea kutoa zaidi.
Philippians 4:18 to 19.
Wafilipi 4:18 mpaka 19.
So Paul was writing to the Philippians,
Paulo alikuwa anawaandikia Wafilipi
and as he's concluding his letter in chapter 4,
anapotamatisha waraka wake katika mlango wa 4,
he appreciates them for the support they sent to him.
anaweza kuwashukuru kwa ajili ya ile matoleo waliweza kumtumia.
Paul used to work with his own hands,
Paulo alikuwa akitenda kazi kwa mikono yake,
but he also received help from believers
na pia alipokea msaada kutoka kwa waumini
so that he was able to travel
ili akaweze kusafiri na kueneza Injili.
and spread the gospel. So he appreciates the Philippians for having supported him.
Aliwashukuru sana Wafilipi kwa kuweza kumuunga mkono.
And this is what he says in Philippians 4:18 to 19.
Hivi ndivyo anasema katika Wafilipi 18:19.
Says, I have received full payment and have more than enough. I am amply supplied now that I have received from Epaphroditus the gifts you sent. They are a fragrant offering, an acceptable sacrifice pleasing to God. And my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus.
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vyote vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka zenye kibali ipendezayo Mungu. Na Mungu wangu awajazeni kila mnachojihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
I know most of us quote this verse.
Ninajua wengi wetu tunakariri mstari huu.
And you say, and God shall meet all my needs.
Tunasema ya kwamba Mungu atakutana na mahitaji yangu yote.
Say, the Lord shall supply all my needs according to his riches in glory.
Ya kwamba Mungu atanipa mahitaji yangu yote kulingana na utukufu wake.
But today I want us to look at it in context.
Na sasa hivi nataka tuiangalie katika undani.
Why was Paul saying this?
Kwa nini Paulo alikuwa anasema jambo hili?
He was saying God will meet their needs because they had given.
Paulo alikuwa anasema Mungu atakutana na mahitaji yao maana walikuwa wametoa.
So you're not a giver,
Wewe si mtoaji,
but you go quoting verses and praying.
lakini unaenda ukikariri mistari unapoomba.
And then you say God is not faithful.
Alafu unasema Mungu si mwaminifu.
But this promise was to the Philippians because of their generous gift that they had given to Paul.
Lakini kwa hii ilikuwa kwa sababu ya Wafilipi, kwa sababu walikuwa wametoa kwa ukarimu kwa ajili kwa Paulo.
So there are blessings that come because you are a giver.
Kuna baraka zijazo kwa sababu wewe ni mtu wa kutoa.
Let's read Malachi 3:10 to 12.
Wacha tusome kitabu cha Malaki 3 10, 10 mpaka 12.
Malachi 3:10 to 12.
Kitabu cha Malaki 3:10 mpaka 12.
Now this is one of those things that people say, don't care what is written there in Malachi. It is in the Old Testament and Jesus did not quote that verse.
Hivi ndio watu wanasema usijali kuhusu kile kimeandikwa katika kitabu cha Malaki.
They say that Jesus in his ministry never quoted this verse.
Wanasema Yesu katika huduma wake hapa ulimwenguni hakukariri mstari huu.
For us, we believe it is in the Bible.
Kwetu sisi tunaamini kwa sababu iko katika Biblia.
Therefore, it is important.
Kwa hivyo ni ya muhimu.
So let us read.
Kaweze kusoma.
It says, bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will not be room enough to store it. I will prevent pests from devouring your crops, and the vines in your fields will not drop their fruit before it is ripe, says the Lord Almighty. Then all the nations will call you blessed, for yours will be a delightful land, says the Lord Almighty.
Malaki 3:10-12. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Amen. So for me, I look at tithing as part of giving.
Amen. Kwangu mimi natazama ile kutoa fungu la kumi kama sehemu pia ya kutoa.
If you are a giver, you'll have no problem with tithe.
Kama wewe ni mtu wa kutoa, hautakuwa na shida na kutoa fungu la kumi.
But if you don't like giving, you'll have a problem with tithe.
Na ikiwa haupendi kutoa, utahisi ukiwa na ugumu wa kutoa fungu la kumi.
When I was still young,
Wakati nilikuwa ningali mdogo,
the church I was attending when I was a teenager and when I was at the university,
kanisa ambayo nilikuwa nikihudhuria wakati nilikuwa mwanarika na wakati nilikuwa katika chuo kikuu,
they taught about tithing.
walifundisha kuhusu kutoa fungu la kumi.
And I remember one sermon that was being preached by the assistant pastor.
Na nakumbuka ujumbe mmoja ambao ulikuwa unahubiriwa na yule mchungaji msaidizi.
You can imagine that is over 30 years ago.
Hiyo ni takriban miaka 30 iliyopita.
I have forgotten all the other sermons that were preached there.
Nimesahau mafundisho mengine yote yaliyohubiriwa kule,
But I remember that particular sermon
lakini nakumbuka ujumbe huu
because it influenced my life.
kwa sababu iliweza kuchochea kitu katika maisha yangu.
This pastor who was preaching that day
Mchungaji huyu aliyekuwa anahubiri siku hiyo
is a man I respected a lot.
ni mtu ambaye mimi niliheshimu sana.
This man was a professor,
Mtu huyu alikuwa ni profesa, lakini hatukufahamu sisi kwa sababu hakuwa anasema.
but we didn't even know because he never said so. I think a few people knew, but the rest of us did not know.
Ninadhani wachache tu ndio waliofahamu, lakini wengi wetu hatukuweza kujua.
We only got to know when he was appointed. He was given an appointment as director of one of the state corporations.
Tuliweza tu kujua wakati aliweza kupewa cheo ya kusimamia shirika moja kubwa la serikali,
And we saw it on TV.
na tukaweza kuitazama katika runinga,
And they said, Professor so-and-so.
na wakasema profesa fulani fulani.
And you can see the name is the one,
Unatazama unaona jina ni hilo na uso pia ni ule.
and the face is the one. I think, isn't this Pastor so-and-so?
Nasema si huyu ni mchungaji fulani fulani.
But he was the one. He's called Sami Mwindi.
Alikuwa anaita Sami Mwindi.
So Sami Mwindi was preaching that day.
Kwa hivyo huyo mchungaji Sami Mwindi alikuwa anahubiri siku hiyo.
And he said, for me, I don't even give 10%.
Akasema, wajua mimi hata sitoi fungu la kumi.
I give more than 10%.
Ninatoa zaidi ya fungu la kumi.
I say, I don't have time to keep doing mathematics with God.
Anasema sina wakati wa kushinda nikifanya hesabati na Mungu.
To pick a calculator and start calculating up to the dot. This is now where 10% reaches.
Kuchukua chombo cha kupiga hesabati na kuanza kupiga 10% inafikia mahali fulani.
He said, I deliberately give more than 10%.
Anasema kwa makusudi mimi ninatoa zaidi ya 10%.
And you could see now this is somebody who truly loves God.
Ungeweza kuona hakika huyu ni mtu ambaye kweli alimpenda Mungu.
This is somebody who gives not because it is a must, but because they are willing to give.
Huyu ni mtu anatoa si kwa sababu ni lazima, lakini ako na ile hiari au kupenda ya kutoa.
This is the same heart that David had.
Huu ni moyo ule ule ambao Daudi alikuwa nao.
At a certain point when there was a plague in Israel,
Kufikia mahali fulani wakati kulikuwa na pigo kule Israeli,
and David was told the angel of the Lord is standing in a certain plot of land.
na baada Daudi akaambiwa malaika wa Mungu amesimama kwenye kipande fulani cha ardhi.
He decided that he's going to give an offering at that place.
Akaamua ya kwamba anaenda kutoa sadaka kwenye hicho kipande cha ardhi.
And he decided to buy the land from the owner.
Akaamua kununua ardhi ile kutoka kwa mwenyewe.
And the owner said, no,
Na mwenyewe akasema hapana.
I cannot sell you a piece of land so that you can give an offering to God.
Akasema la hasha, siwezi kukakuuzia ile ardhi ili ukaweza kutoa sadaka kwa Mungu.
Take it for free.
Chukua bure.
Now, this was another giver.
Huyu ni mtoaji mwingine.
He was willing to give out his land.
Alikuwa tayari kupeana bure ardhi yake.
But David said, no way.
Lakini Daudi akasema la hasha.
He said, I cannot offer to the Lord that which costs me nothing.
Anasema sitamtolea Mungu kitu ambacho hakija ni gharimu chochote.
I will pay for everything that is sacrificed.
Nitalipia chote ambacho kitatolewa kwa ajili ya sadaka.
Whatever will be spent for this sacrifice, I will pay for.
Chochote ambacho kitatumika kwa ajili ya sadaka hii mimi nitakilipia.
I do not want to offer that which costs me nothing.
Sitaki kupeana sadaka kitu ambacho hakija ni gharimu chochote.
When we were children, we used to give offering,
Wakati tulikuwa watoto tulikuwa tunatoa sadaka.
and you have been given by your parent.
Ulikuwa umepewa na mzazi wako.
So your parent gives you money, you go and give.
Kwa hivyo mzazi wako anakupa hela, wewe nao unaenda unatoa.
But there reaches a point now the offering has to be yours.
Inafika mahali sasa sadaka hii lazima itoke kwa mfuko wako.
So my children now know when you have pocket money, I no longer give you money for offering.
Kwa hivyo watoto wangu wanafahamu ukiwa uko na pesa za matumizi kule shuleni, mimi sikupei pesa ya sadaka.
You now have your own money.
Sasa wewe si uko na pesa zako mwenyewe.
Give offering from your own money.
Peana sadaka kutoka kwa pesa yako mwenyewe.
So he was talking about giving more than 10%.
Alikuwa anaongea kuhusu kupeana zaidi ya 10%.
And from that time,
Na kuanzia wakati huo,
when it comes to my salary,
ninapofikia mshahara wangu,
I give more than 10%
ninapeana zaidi ya 10% Kwa sababu nilijifundisha hiyo.
because I learned that. And I embraced it from that day.
Na niweza kukumbatia kuanzia hiyo siku.
And I've seen the Lord's blessings.
Na niweza kuona baraka za Mungu.
Amen.
Amen.
I have seen the Lord's blessings.
Nimeweza kuziona baraka za Mungu.
The last verse is Luke chapter 6, verse 38.
Mstari wa mwisho ni Luka 6:38.
Luke chapter 6, verse 38.
Luka 6:38.
If you look at this sermon that Jesus was giving,
Kitazama ujumbe huu ambao Yesu alikuwa akipeana,
he touches on many things.
anaweza kuaguzia mambo kadhaa.
Each verse is about something different.
Kila mstari unahusu jambo fulani.
But verse 38 is dedicated to giving.
Lakini huu mstari wa 38 ni kwa ajili ya matoleo.
It says, give and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together and running over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you.
Wapeeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa, cha kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Amen.
Amen.
So Jesus talked about giving.
Kwa hivyo Yesu aliweza kunena kuhusu kutoa.
Jesus talked about people who are putting offering into the temple sanctuary, and he was watching.
Yesu alikuwa akiongea kuhusu wale watu ambao walikuwa wanatoa sadaka kule hekaluni, na alikuwa amekaa anatazama.
And he told the disciples he was impressed by the offering of a very poor widow.
Na akaambia wale wanafunzi wake ya kwamba alipendezwa na sadaka ya mjane mmoja maskini.
Because despite the fact that she was poor, she also came to give.
Kwa sababu licha ya hali ya yeye kwamba alikuwa maskini, pia alijitokeza kwa ajili ya kutoa.
And that impressed Jesus.
Na hiyo iliweza kumpendeza Yesu sana.
So don't say that you'll not give because you're poor.
Usiseme ya kwamba hautatoa kwa sababu wewe ni maskini.
Jesus praised that woman.
Yesu aliweza kumsifu mwanamke huyo.
He says those who have given much have given out of their abundance.
Anasema wale waliotoa tele wametoa kulingana na utele wao.
But this poor woman has given little, but that is what she has.
Lakini mwanamke huyu ametoa kichache, lakini hicho ndicho alichokuwa nacho.
She has given sacrificially
Ametoa kwa sadaka
because she's willing to give.
kwa sababu alikuwa anapenda kutoa.
And then people say that Jesus did not talk about tithe,
Alafu wanasema hapo Yesu hakuongea kuhusu sadaka.
and therefore he abolished it.
Kwa hivyo aliweza kuipiga marufuku.
I want somebody to show me a verse that says so,
Nataka mtu pia akanionyeshe mstari ambao unasema hivyo,
where Jesus said we should not tithe,
ambapo Yesu alisema tusitoe fungu la kumi, kwa sababu si sahihi.
because it is not true. If you have a heart for giving,
Ikiwa uko na moyo wa kutoa,
you will obey the word of God.
utaweza kulitii neno la Mungu.
You will realize that giving is part of what God intends for us to do,
Utaweza kugundua ya kwamba kutoa ni sehemu ambayo mambo ambayo Mungu anataka sisi tukatende,
because he wants to partner with us in furthering his kingdom.
kwa sababu anataka kuwa katika ushirikiano na sisi kuendeleza ufalme wake.
He can do it without us.
Anaweza kutenda pasipo sisi.
I don't have time to tell you about how they continued to build this temple.
Sina muda wa kueleza kwa zaidi jinsi walivyoendelea kujenga hiyo hekalu,
But I will mention now what happened later.
lakini nitaweza kuwaeleza kile kilichotokea pale baadaye.
With even all their offerings, these people who had come from exile, they didn't have much.
Hata na sadaka zao zile ambazo walikuwa wametoka nazo kule kwenye utumwa, maana hawakuwa na zaidi.
The Lord says, I will build a temple that has more glory than even the original one.
Mungu anasema nitaweza kujenga hema ama hekalu iliyo na utukufu kushinda ile ya awali.
And he tells Zechariah, do not despise the days of small beginnings.
Na akamwambia Zakaria ya kwamba usidharau zile siku za mwanzo mdogo,
Because they were wondering how we're going to build this temple.
kwa sababu utaweza aje kujenga hii hekalu.
They were wondering because they didn't have much.
Hawakuwa na zaidi.
But God tells them, I will build it.
Lakini Mungu akasema ya kwamba nitaijenga.
But he still expected them to participate.
Lakini bado alitarajia wakaweze kushirikiana.
And once they started,
Na walipoanza,
God kicked off his plan.
Mungu akaanzisha ule mpango wake.
And you find that in the book of Ezra,
Na unapata katika kitabu cha Ezra,
before Ezra actually goes to that place,
kabla Ezra hajaenda mahali pale,
these people started rebuilding the temple and they faced a lot of opposition.
watu hawa walianza kujenga ile hekalu na wakaweza kupata pingamizi mingi sana.
Not all opposition is bad.
Si pingamizi zote ni mbaya.
Some of them are brought about by God to bring about his purposes.
Upinzani mwingine inaletwa na Mungu ili akaweze kutimiza makusudi yake.
So these people who are agitating for the temple not to be built,
Hao ambao walikuwa wanakasirika na kuchochea kwamba ile hekalu isiweze kujengwa,
they went to report to the king.
walienda kupeana ujumbe au habari kwa mfalme.
They traveled all the way to Babylon.
Walisafiri mpaka wakaenda kule Babiloni.
They went to see King Darius.
Wakaenda kumuona yule mfalme Darius.
And they reported those people are building a temple.
Na wakaweza kuwashtaki ya kwamba watu wale wanaanza kujenga hekalu,
They don't have good intentions.
hawana nia nzuri.
They claim that King Cyrus commanded them to go and build.
Wanasema ya kwamba yule mfalme Cyrus alikuwa amewaambia wajenge.
And then now God kicks in his plan.
Alafu Mungu hapo anaingiza mpango wake.
King Darius says, let us look at the records.
Yule mfalme Darius anasema wacha tukaangalie zile rekodi.
And he went back to the records.
Akaweza kurejelea zile rekodi.
And he found what King Darius had commanded
Akapata kile ambacho yule mfalme Darius alikuwa ameamrisha
when he was releasing the exiles to go back to Jerusalem.
alipokuwa anawachilia wale mateka wakarejelee ku Yerusalemu.
He gave them all the things that had been taken from the temple.
Aliweza kuwarejeshea vitu vyote ambavyo vilikuwa vimetwaliwa kutoka katika ile hekalu.
And he told them to go and build the temple.
Akawaambia waende na kujenga hekalu.
And he told them that the government of that place will provide.
Na akaambia kwamba serikali ya mahali pale itaweza kuwatosheleza.
Now this had been forgotten.
Hii ilikuwa imesahaulika.
The very people who were reporting were the ones who were supposed to be providing.
Wale ambao walikuwa wamepeleka ile mashtaka ni hao pia walikuwa wanafaa kutoa vile vifaa.
So when the investigation was done,
Wakati uchunguzi ilifanywa,
they were told, go back
walielezwa mkarejee
and support that work.
mkaweze kuunga mkono kazi hiyo.
And anybody who does not support that work
Na yeyote asiyeunga mkono kazi hiyo
will be put to death.
ataweza kuuawa.
I want us to read Ezra chapter 6.
Nataka tusome kitabu cha Ezra.
I will only read 2 verses.
Nitasoma mistari miwili.
You can read the rest
Unaweza soma mingine kwa muda wako.
so that you don't think I am telling a story that I've concocted.
Sitaki uone ya kwamba niwaambia tu hadithi ambayo nimeipika mwenyewe.
And this is what King Darius tells them in Ezra chapter 6.
Hivi ndio huyo mfalme anawaambia katika kitabu cha Ezra mlango wa 6.
He says, verse 7, do not interfere with the work on this temple of God. Let the governor of the Jews and the Jewish elders rebuild this house of God on its site. And then verse 9, it says, whatever is needed, Young bulls, rams, male lambs for burnt offerings to the God of heaven, and the wheat, salt, wine, and olive oil as requested by the priest in Jerusalem must be given them daily without fail.
Iachieni kazi hii ya nyumba ya Mungu, msiizuie. Waacheni liwali wa Wayahudi na wazee wa Wayahudi waijenge nyumba hii ya Mungu mahali pake.
Verse
9. Na kila kitu wanachohitaji katika na kila kitu wanachohitaji katika ng'ombe wachanga na kondoo waume na wana kondoo kwa sadaka za kuteketeza watakazomtolea Mungu wa mbinguni, na ngano na chumvi na divai na mafuta, kama makuhani walioko Yerusalemu watakavyosema. Na wapewe vitu hivyo vyote siku kwa siku, msikose kuwapa.
Verse 11, furthermore, I decree that if anyone defies this edict, a beam is to be pulled from their house and they are to be impaled on it. And for this crime, their house is to be made a pile of rubble. May God, verse 12, may God who has caused his name to dwell there overthrow any king or people who lifts a hand to change this decree or to destroy this temple in Jerusalem. I, Darius, have decreed it. Let it be carried out with diligence.
Mstari wa 11, 12. Pia nimetoa amri kwamba mtu awaye yote atakayebadili neno hili, boriti na itoe katika nyumba yake, akainuliwe na kutungikwa juu yake, tena nyumba yake ikafanye jaa kwa ajili ya neno hili. Na Mungu huyu aliyeifanya jina lake likae pale, na angamize wafalme wote na watu wote watakaonyosha mkono yao kubadili neno hili, na kuiharibu nyumba hii ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Mimi Dario nimetoa amri hii, na ifanyike kwa bidii nyingi.
Amen. So I was using this to show you that God has a plan for his work.
Nilikuwa natumia hii kuwaonyesha kwamba Mungu ana mpango kwa ajili ya kazi yake.
He can command anyone to support the work of God.
Anaweza amurisha mtu yeyote akaweze kuunga mkono kazi ya Mungu.
We are only just partnering with God
Sisi ni washirika tu na Mungu,
as part of the people that God can use.
kama sehemu ya watu ambao Mungu anaweza tumia.
And that is why God told Haggai, silver and gold belongs to me.
Ndiposa Mungu akamwambia Hagai ya kwamba dhahabu na fedha ni zangu,
In Haggai chapter 2.
katika Hagai 2.
Because he was telling him that temple will be built.
Kwa sababu alikuwa anamwambia hekalu hilo litaweza kujengwa,
But he still needed the Israelites to do their part.
lakini bado alihitaji wana wa Israeli wakatende sehemu yao.
There are things God wants to do in your life.
Kuna yale mambo ambayo Mungu anataka kutenda katika maisha yako.
He has a plan for your life.
Yeye ana mpango kwa ajili ya maisha yako,
But you need to participate.
lakini unafaa kuwa mshirika.
You must be somebody who is obedient.
Lazima ukuwe mtu wa kutii.
Obeying the whole word of God.
Ukiwa unatii kamilifu neno la Mungu, wakati unafaa kutoa, toa.
When you are supposed to give, give. Then God can activate the plan he has for your life.
Alafu Mungu anaweza akachochea mpango alio nao kwa ajili ya maisha yako.
But if you walk in disobedience,
Lakini ukitembea katika kutotii, wewe utaweza kuteseka.
you will suffer. You will suffer.
Utateseka.
I want to finish by saying that many times when people have come for prayer, saying, pray for me, my finances are not going well.
Nataka nitamatishe kwa kusema kila wakati mwingi wakati watu wanakuja kwa ajili ya maombi wakisema niombee maana hali yangu ya kifedha haiendi vizuri.
There are people I start praying,
Kuna watu ninapoanza kuomba,
I feel that a voice telling me, ask this person if they usually tithe.
ninahisi sauti ikiniambia muulize mtu huyu kama kweli anatoa fungu la kumi.
It is not everybody.
Si kila mtu, ni watu kadhaa.
It's particular people. And every time I've done so,
Na kila wakati nimefanya hivyo,
because I just stop praying and I ask, do you tithe?
ninaacha kuomba na ninamuuliza, je, watoa fungu la kumi?
100% of the times the person says no.
Asilimia 100 ya wakati huo mtu anasema la hasha.
There's one time somebody said yes, I tithe.
Kuna wakati mmoja mtu akasema ndiyo, natoa fungu la kumi.
And I wondered, how come?
Na nikashangaa kivipi?
Before I could stop wondering.
Kabla niache kushangaa.
And the person said, but not always.
Akasema lakini si kila wakati.
Oh, so I understood.
Kwa hivyo nikaweza kuelewa.
Let us walk in obedience,
Tukatembee katika kutii,
because that is what God wants from us.
kwa sababu hiyo ndiyo Mungu anatarajia kutoka kwetu.
Let us have a heart that is willing to be moved to give.
Wacha tukawe na moyo ambao unapenda kusukumwa kutoa,
Because that is how God has planned for it, for us to participate in his work.
kwa sababu hivyo ndivyo Mungu amepanga ili tukaweze kuwa washiriki wa kushiriki katika kazi yake.
In Malachi, he says, bring the tithe and offering so that there can be food in my house.
Katika Malaki anasema leteni zaka na fungu ili kukawe na chakula katika nyumba yangu.
Our offerings and tithes are ways of providing for the work of God.
Sadaka zetu na fungu la kumi ni njia moja wapo ya kuweza kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
God can do that work without you,
Mungu anaweza tenda kazi hiyo bila wewe,
but it is for your benefit to participate.
lakini ni kwa ajili ya manufaa yako wewe kuweza kushiriki.
Let us stand up.
Tukaweze kusimama kwa miguu yetu.
I want us to pray.
Nataka tukaweze kuomba.
There are some of us here who need to repent.
Kuna wengine wetu hapa ambao wanahitaji kutubu.
Maybe you have received wrong teaching,
Labda umepokea mafundisho yasiyo sahihi,
or you've been listening to people who have very negative attitude towards giving,
na ama umekuwa ukiwasikiza watu walio na tabia kinyume ya kutoa,
and you stopped giving,
na ukaacha kutoa
and you don't care about giving.
na hujali kuhusu kutoa.
We need to repent because you have heard what the word of God says,
Unahitaji kutubu maana umesikia jinsi neno la Mungu limesema.
and ask the Lord to help you to walk in obedience.
Muulize Mungu akusaidie ukaweze kutembea katika kumtii.
Let us pray.
Wacha tukaombe.
Just get into prayer on your own.
Tukaingia katika maombi ya kibinafsi.
Just begin to pray. Just begin to speak to the Lord.
Anza kujiombea, anza kuomba.
And if you have been giving, just tell the Lord, thank you for the blessings that you're waiting to receive, because God is faithful.
Na ukiwa umekuwa ukitoa, mwambie Mungu unashukuru kwa baraka ambazo unangojea kupokea, maana Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
He does not go against his word.
Yeye haendi kinyume cha neno lake.
Amen. Father, in the name of Jesus, we thank you so much for speaking to us this morning. We thank you, Lord, for reminding us that you are a giver, that you gave your son. You gave sacrificially to us. You sacrificed your only son to die so that we could be saved. You have given us this world. You have given us your blessings. You have given us the opportunity to be called your sons. Lord Almighty, you have given us an inheritance, an eternal inheritance, Lord. You have not spared anything, Lord Almighty. You've given everything on our behalf. Lord, you want us to learn to be givers. You want us to learn to be more like you. You are teaching us and molding us to be like you. I pray the Lord, you may help us. Help us to give. Help us, Lord Almighty Father, to walk in obedience. I'm praying, Lord Almighty, for somebody, Lord Almighty, who's listening or who has listened this morning, Lord Almighty Father, and they are touched to start giving. I'm praying the Lord Almighty, you may enable them. Let them not look at their poverty. Let them not look at their money. Let them not look at it as a loss. Let them look at it, Lord Almighty Father, as a way of partnering with you, Lord Almighty Father, to do your work, to accomplish your work. Lord, I pray that you may help us here at Barnabas, Lord, not to be stingy. Help us, Lord Almighty, to love you so much that we are willing to show our love by giving, Lord Almighty. I pray, Father, that our hard hearts, Lord, will be made hearts of flesh, that we may be willing, Lord Almighty Father. We may be moved by needs around us. We may be moved by the needs, Lord Almighty Father, around us. Lord, that Holy Spirit, when you speak to our hearts, Lord Almighty, we will be willing. We will be more than willing, Lord, to respond, Lord Almighty Father. I pray, Jehovah God, your word has promised that when we give, we'll be blessed. When we tithe, we'll be blessed. I declare this blessing upon your people in the name of Jesus. That Lord Almighty, they will be blessed and continue being givers and giving even more generously. In the name of Jesus. Heavenly Father, we worship. We adore you, our King and our Master. We adore you, our Lord and our King. You are the Lord Most High. You are the Lord lifted up. You are the Lord exalted. You are the Lord magnified. We worship you and adore you this day. We lift up your name, O God. We thank you. We thank you. We thank you. We thank you. Hallelujah. Jesus, be magnified. Hallelujah.
I pray this morning for people, Lord Almighty, who are repenting this morning.
Ombea watu ambao wanatubu asubuhi ya leo,
People who are repenting this morning
watu wanaotubu asubuhi ya leo kwa kutotii.
for disobedience. I pray, Jehovah God Almighty,
Ninaomba Yehova mkuu
for forgiveness this morning.
kwa ajili ya msamaha asubuhi ya leo.
Forgive your people, Lord.
Warehemu watu wako Bwana.
And I pray for a changed attitude and behavior,
Ninaomba kwa kubadilisha kwa tabia na nidhamu,
that blessings may begin to flow in their lives.
ili baraka zikaanze kutiririka katika maisha yao.
Any blessing that has been hindered because of their lack of giving,
Na ile baraka ambayo imezuiliwa kwa sababu ya kutotoa kwao,
I pray the Lord this blessing will be released
naomba ya kwamba baraka hizi zikaanze kuachiliwa.
as these people begin to obey you in tithing and offering,
Watu hao wataanza kutii kwa kutoa na kutoa sadaka na fungu la kumi,
in giving alms to the needy,
kwa kupeana kwa wale walio katika mahitaji,
in working with you, Holy Spirit,
na wakitenda kazi pamoja na wewe Roho Mtakatifu,
as you move their hearts to give towards various needs.
unaposongesha mioyo yao kutoa kwa ajili ya mahitaji tofauti.
I pray for those who've been discouraged
Ninaombea waliovunjwa moyo
because they have received wrong teaching
kwa sababu wamepokea mafundisho yasiyo sahihi
or they have been exploited at some point.
au wameweza kudhulumiwa katika njia fulani.
I pray the Lord, you give them grace
Ninaomba ya kwamba ukaweze kuwaneemesha
to be able to follow what your word says
ili wakaweze kufuata jinsi neno lako linavyosema
and begin to obey you in their giving and tithing.
na wakaweze kukutii katika kutoa sadaka na fungu la kumi.
And I pray that the blessings that you have promised to those who give
Ninaomba ya kwamba baraka ambazo umeahidi kwa wale wanaotoa
will be activated in the lives of everyone who is a giver.
itaweza kuchochea katika maisha ya kila mmoja ambaye ni mtoaji.
I pray for anyone who is facing financial difficulty because they are being attacked by the enemy.
Ninaombea yeyote anayepitia hali ngumu ya kifedha kwa sababu ya kushambuliwa na adui.
I pray that, Lord, you give them strength to go through this season.
Ninaomba ukawape nguvu ya kupitia majira haya,
And Lord, that you deliver them, Lord God Almighty.
ukaweze kuwakomboa ewe Mungu mkuu,
Be their helper, Jehovah God,
ukawe kuwa msaada wao Bwana,
and restore whatever the enemy has stolen.
ukaweze kurejesha kile ambacho adui ameiba,
You restored to Job.
ukawarejesha furaha yao.
You restored to Job when he lost everything.
Uliweza kumrejeshea Ayubu wakati alipoteza kila kitu,
Restore to your servants who have lost everything because the devil has stolen it.
ukaweza kurejeshea watumishi wako ambao wamepoteza kila kitu kwa sababu adui ameiba.
And let them not be discouraged in giving,
Na wacha wasivunjike moyo katika kutoa,
but let them see your hand, Lord Almighty, in all that happens in their lives.
na wakaweze kuona mkono wako katika kila kitu kinachotukia katika maisha yao.
We thank you, Lord, and we worship you.
Tunakushukuru Bwana na pia tunakuabudu.
As we go to give our offerings and tithes this morning,
Tunapoenda kutoa sadaka zetu na fungu letu la kumi asubuhi ya leo,
I speak a blessing upon everybody who will give this morning.
ninanena baraka juu ya kila mmoja atakayetoa asubuhi ya leo.
Provide for them, Lord Almighty.
Ukaweze kuwatosheleza wewe Mungu mkuu.
Bless them, Lord God Almighty.
Wabariki wewe Mungu mkuu.
Rebuke the devourer on their behalf.
Ukakemee mharibifu kwa niaba yao.
Bless the work of their hands.
Bariki kazi ya mikono yao.
In Jesus' name we prayed.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.